Kela, yani ananikera vibaya.
Mwenyewe yuko wapi?
Sijui ameenda wapi na mimi. Hey.
Haya makubwa tena.
Yaani kila wakati tunakaa pamoja, anataka akae na mimi. Yaani mimi simpendi, yaani simpendi.
Kwa nini sasa moyo unamchukia?
Yaani mama mkwe ni mchawi. Haujui? Sijui. Yaani ujue leo mama mkwe mchawi. Enda wapi na mimi?
Aje atukute mwenyewe atasema hapa ndo kimewaka.
Hamna, kama vile atachelewa siku hizi anaenda anachelewa. Sasa najua amemwacha mkamano wake. Ndio maana anaenda anakula bata. Kuna nini? Mbona sioni kitu? Kuna nini kwani? Mbona sioni kitu? Hakuna kitu. Umekuwaje wewe shoga yangu kwani?
Ah, wapi tena Elvis?
Ah, habari.
Safi, uko poa?
Eh, karibu.
Asante.
Na mimi pia nilikuwa nakuja kwako. Hivyo, tena umenisaidia sana.
Wewe hivi ulikuwa wapi muda wote huu? Eh? Ni kutoka na kurudi, kutoka kurudi. Wapi? Sasa unaponifanyia ni vinini hivi?
Tumekaa hapa tuzungumze.
Basi poa, haina shida. Ay.
Wewe. Kwa hiyo huyu sijui mama mkwe sijui rafiki yako ndo nani? Ili labda tulifanyie uchunguzi hili. Ila tabia kutoka toka hii tutakuja kuuponza. Shika simu yako.
Kwani bado hajapona?
Ah, hiyo kuona sio shida. Lakini muda umekuwa mwingi sana. Anabeba mimba zinatoka. Anabeba mimba zinatoka. Kwa hivyo hapa napoona mama amekuja, angalau kidogo atanishauri kitu au tutasaidiana kitu kuona kitu gani tutafanya ili mimba iache kutoka.
Au si?
Yeah.
Haina shida. Kanana kaire hakana karibu sana.
Mganga.
Hakana na
Mganga samani.
Bila samani.
Nimemleta ndugu yangu huyu.
Nani?
Huyu hapa.
Karibu sana. Sema shida yako wewe.
Huyu ndio mwenye shida huyu.
Sema amekaa kimya huyu. Wewe ongea.
Mganga samani, huyu ni mganga sio na shida.
Ah. Unaona? Huyo ndo mbaya wenu. Awe.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Ndugu yangu,
Aya, niambie.
kilichonileta hapa
Aya, ndio.
ni tatizo.
Tatizo gani hilo ambalo sijalijua mimi?
Ndugu yangu, takwambia.
Aya,
Sasa mimi hapa cha muhimu naomba tumuite mkuu.
nataka tumuite mkuu.
Ndio.
Yule anajishawashaua.
Pia sio mbaya ndugu yangu.
Tifa njoo mkuu Tifa. Aya, namuita Tifa.
Mbona umeniita?
Tumekuita, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Mkuu, mdogo wangu ana matatizo mkuu.
Ana matatizo gani?
Mkuu, nimesikia kwamba mdogo wangu umemfanya kitu kibaya.
Kwani tangu mimi na tufanya kazi nishawahi kumfanyia kitu kibaya bila kuingia katika anga zangu?
Mkuu, hapo sijajua, huenda mtakuwa na bifu.
Mimi sina bifu na mdogo wangu.
Mkuu anatisha, mkuu anatisha. Anafanya mambo bila kutushirikisha. Aya.
Mkuu, unajua sio vizuri. Alafu mbaya zaidi, nilichukua hatua ya kumpeleka kwa mtaalamu, lakini cha ajabu nimekuona wewe mkuu.
Hayo sio maajabu, bali ule ndio ukweli. Kamkanye mdogo wako, la sivyo utampoteza maisha.
Mkuu amevuka mipaka. Lakini mkuu dawa yake iko jikoni inachemka.
Kweli ndugu yangu,
Atapigwa na mganga, yule mganga kiboko. Aya.
Sema ameniumiza mkuu.
Na mimi najisikia kama kukojoa kukojoa, kama kunya.
Kuna ndoto ambazo naziota mbaya. Ndoto tena na hiyo ndoto kama vile sielewi, yani naona mtu anakuja, simfahamu, simjui, kama vile nikuja kukariri sura, anapotea. Mbona ndoto mbaya hii? Na ulivyo kwenye hali yako hivi. Mimi nakaa kwenye maombi kila siku. Nakaa naomba Mungu anisaidie na Mungu ataniwekea mkono wake.
Ndugu yangu,
Aya, niambie.
mimi nadhani sina muda wa kupoteza,
Aya.
kwa sababu lile tukio ambalo mkuu alilifanya kwa kweli sikuridhika nalo.
Ndiyo, nakumbuka.
Hivyo mimi nimechukua maamuzi ya kwamba nahitaji nijitenge na nyie.
Mbona unafanya hivyo? Unajua mkuu anatuzidi nguvu. Unajua mkuu anajua mambo mengi. Tunataka kutoka katika uchawi. Haiwezekani. Atakufinyafinyanga, atakufinyafinya kama ugali, atakuburuta, atakuburuta, atakupiga puu chini, utaanza kujampa jampa na kunyakunya.
Alinda. Aliwe. Alinda. Anita.
Sasa hivi bora angalia hapa mtoto.